Hadithi inayofuatia, babu sifati alghusli min aljanaba, hadithi inayozungumzia kuhusu namna ya kuoga janaba. An Maimunata zauji nabii sallallahu alaihi wasallam qalat, hadithi iliyopokewa na Maimuna mke wa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, amesema adnaitu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ghuslahu min aljanaba. Huyu sahaba anasema kuwa nilimsongeshea Mtume sallallahu alaihi wasallama maji yake ya kuoga janaba. Fa ghasala kaffaihi marataini au thalathan, Mtume alipoanza alianza kwa kuosha viganja vyake mara tatu. Thumma adkhala yadahu fil inai, kisha Mtume baada ya kuosha viganja vyake mara tatu nje ya kile chombo kama ni beseni ama nini, kisha sasa akaingiza viganja vyake alivyoviosha ndani ya kile chombo. Thumma afragha, akachota maji, kisha ile maji akamwaga ala farjihi, kwenye tupu yake. Kwa sababu gani? Aliingiza mkono mmoja, thumma adkhala yadahu, anaingiza mkono wake mmoja ambao ni wa kulia, filinai. Thumma afragha, yale maji akayamwaga kwa mkono wake wa kushoto ambao sasa ndio utakuwa unaosha kile kiganja, kile ule uchi wake. Basi akaosha vizuri ule uchi wake inavyotakiwa aoshe mpaka ikasafishika. Wa ghasalahu bishimalihi, lakini akaosha kwa kutumia mkono wa kushoto, kama tulivyosema huko nyuma ya kuwa mkono wa kushoto ndio hutumika wakati wa kwenda chooni na hata wakati wa kujiosha sehemu zako za siri. Thumma dharaba, baada ya kumaliza kuosha tupu yake, thumma dharaba bishimalihi al-ardha, kisha akapiga mikono yake, yani mkono wake wa kushoto akupiga ardhini. Fadalakaha dalkan shadidan, kisha akausugua kwa nguvu. Baada ya kwasa ashaupiga chini una mchanga mchanga, kisha akausugua kwa nguvu ili ani kama kuna uchafu mbakia katika mkono utoke. Thumma tawadhaa wudhuahu lisala, kisha baada hapo sasa akatawadha udhu wake wa swala, yani kama vile mtu tawadha akiwa na anataka kuswali kuanzia mwanzo hadi mwisho. Thumma afragha ala ra'sihi thalatha hafanatin, kisha akachota maji akiyamwaga kwenye kichwa chake mara tatu, michoto mitatu. Hafna maana yake ni ikiwa umechota kwa mikono yako miwili, viganja viwili, maji ambayo yamejaa kwenye viganja inaitwa hafnatun. Hiyo ni mchoto mmoja. Sasa akafanya mara tatu. Kullu hafnatin, kila mchoto, mil'i kaffihi, yani ni maji yaliyojaa kwenye viganja vyake. Mil'u kaffihi ni maji yaliyojaa kwenye kiganja chake. Thumma ghasala saira jasadihi, kisha akaosha mwili wake uliobakia. Thumma tanaha, kisha akasonga kidogo pembeni. An maqami dhalika, kutoka mahala alipokuwa ameogea, akasonga pembeni kidogo. Faghasala rijlaihi, sasa ndipo akaosha miguu yake miwili. Thumma ataituhu bil mindili, anasema Maimuna ya kwa kisha nikampelekea kitambaa ambacho ni kama tauli unavyoweza kuita kwa sasa, lakini mindil hutumika kwa maana ya kitambaa hichi cha kupangusa tu jasho hivi, yani handkerchief. Kwa akampelekea nguo fulani. Kwa nini? Ili atumie ile nguo kujikaushia maji. Faradahu, akairegesha bila ya kuitumia kwa kukausha maji mwilini mwake, akabakia hivyo hivyo. Kwa hivyo hadithi imeishia hapo. Na hadithi ya kuzungumzia kuhusu namna ya kuoga janaba pia Aisha amepokea hadithi hiyo. Pia Aisha amepokea hadithi hiyo. Kwa hivyo kwa pamoja tukikusanya hadithi hizi mbili ndio sasa zinatupa namna kamili ambayo ni ya kuoga janaba. Sasa tunaanza na kueleza janaba maana yake ni nini. Janaba huwa maana yake ni kila Mwanadamu anapotokwa na manii ndio maana kosa ana janaba. Ama ikiwa mwanadamu atafanya tendo la ndoa kama tulivyoeleza, basi ndio anakuwa sana janaba. Na kwa nini ukiwa sasa uko hivyo unaambiwa una janaba? Ile hali ambayo unayo inaitwa janaba. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kuwa Muislamu anapokuwa katika ile hali huwa anajiepusha. Katika Kiarabu ili neno la jannib au jannaba au ijtanaba maana yake ni kujiepusha na kitu. Janibu shay, yani ni upande wa kitu. Sasa ndio sababu ikaitwa janaba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa mwenye hali hiyo huwa anajitenga na kujiepusha na swala na hata ibada zingine. Ndio sababu ikawa inaitwa janaba, kwa kuwa huyo ani yuko na hali ambayo inamfanya paka ajiepushe na swala, hawezi akaswali mpaka aoge, kama atapata maji na anaweza kutumia maji hayo, ama la sivyo atayammum, kisha baadaye sana atakuwa ashaondoa janaba yake, sasa anaweza akaswali. Naam. Faida inayopatikana pia kwa hadithi hii ni bayanu ihtimami azwaji nabii, ni kubainisha kutilia umuhimu wake za mtume, biwasfi, kwa kutusifia na kutuelezea adaqi tafasili hayatihi, ani undani wa ufafanuzi wa maisha ya mtume. Kwa nini lakini hivyo? Taaliman lil umma, kwa ajili ya kufundisha umma. Sababu mambo kama haya ambayo tunaelezwa na hawa ambao ni wake zake mtume Maimuna, na hata hadithi nyingine imeelezwa na Aisha, ni mambo ambayo kama si hao kutueleza na mtume hakueleza kwa ufafanuzi hivi, tungejuaje? Kwa hivyo hao wanaeleza kwa sababu ya kule kufikisha elimu hii kwa Waislamu, na yaonesha kuwa walikuwa wakimfuatilia mtume kwa kila kitu mpaka wanaelewa kuwa ameanza hivi na ameendelea hivi na mpaka kamalizia hivi, kila kitu. Naam. Faida nyingine ambayo pia tunaipata kwenye hadithi hii, mashru'iyatu al-ghusli min al-janabati, ni kuwa ni jambo ambalo ni la kisheria mtu kuoga akiwa na janaba, wa huwa wajibu, na kuoga kwa aliye na janaba ni lazima, bil ijma'i, kwa itifaki ya maulama. Walahu sifatani, lakini sasa kuoga janaba kuna namna mbili, kama anna lisalati walilwudhu'i sifatani, kama vile swala pia hata udhu pia una nini? Una namna mbili. Yaani kuna namna mbili ya kuswali na pia kuna namna mbili ya kutawadha. Na pia mfano huo huo katika ibada nyingi, mfano kama hija pia kuna namna mbili ya kuhiji, ukienda kwa umra pia kuna namna mbili ya kufanya umra, ukienda kwa kila ibada unapata kwa kuna namna mbili mbili. Hii namna mbili huwa ni gani? Namna ya kwanza ni sifatu ijzai, hiyo ni ya kwanza, na namna ya pili ni sifatu kamali. Ani kila ibada huwa kuna vile ukiifanya ile ibada inakubalika, ile ibada tunasema imeswihi, na ni pale utakapofanya ibada yoyote kisha ukatimiza nguzo zake, ukatimiza masharti yake, ukatimiza wajibati zake, ile ibada huwa imekamilika na imefanyaje? Imekubalika. Lakini bado haijakamilika kikamilifu, kwa kuwa utapata thawabu zote ambazo ungezipata kwa ibada hiyo. Lakini sasa kuna namna ya pili ambayo ukifanya ibada yote unapata thawabu kikamilifu, na hapo ni pale utakapofanya ile ibada baada ya kutimiza sharti zake, nguzo zake, wajibati zake, alafu pia sasa uongeze zile sunna zake kwa kuzifanya kwa ukamilifu. Msalamu. Sasa unapofanya zile sunna zake kwa ukamilifu, sasa ile ibada unapata thawabu zake zaidi ya yule aliyefanya tu kwa kutimiza sharti na nguzo na wajibu na hakuweza kufanya zile sunna zake. Hasa kuoga pia ni hivyo, kumaanisha kuwa kuoga kuna vile ukioga inaruhusiwa na inakubalika, inakuwa ni sawa na ile janaba inakuwa ishaondoka. Lakini kuna vile ukioga sasa unaoga kwa kufanya pia mambo ya sunna katika kule kuoga, kiasi cha kuwa sasa kwa kuwa ile ni ibada unapata thawabu zaidi kwa ajili ya kufanya hayo mambo ya sunna zaidi ya yule ambaye alioga bila kufanya hayo mambo ya sunna. Sasa kwa ajili hiyo tutaeleza namna ya kuoga, namna ya inavyotakiwa mtu aoge, ili tuelewe ya kuwa mtu anatakiwa aanzie wapi kuoga na mpaka wapi. Na kwa vile tumesema kuna namna mbili, tutaeleza ile namna ya kwanza, alafu tuanze kueleza namna ya pili hii ambayo ni ya ukamilifu, hatua baada ya hatua mpaka mwisho wake. Namna ya kwanza ni ile tumesema ni sifatu ijzai fil ghusli. Nao ni nini? Ni kufanya mambo mawili. Mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuweka nia. Jambo la kwanza ni kuweka nia. Na jambo la pili ni kumimina maji mwilini mzima. Na hata usipomimina maji mwili mzima, ni uhakikishe kuwa maji yamegusana na mwili mzima kwa kukusudia kwako kuwa unafanya hivyo ili uondoe janaba. Kwa kumimina ni mfano kama kuchukua ndoo baada ya kutia nia, alafu najimiminia hivi ndoo mzima, mwili mzima, maji yaka kwenye kichwa, kwenye mwili wote ukashika nini maji, na mengine pia ukasukutua, basi inakuwa nini? Janaba ishatoka. Hiyo ndio nini sifa tu ijza. Ama hata kuweka nia kuwa nataka ni oge janaba ili ndio nini niondoe janaba ambayo ninayo, kisha alafu baada hapo hata kuchukua maji mimina pale kuna maji mfano ya bahari, ukazama ndani, ukakisha kuwa yale maji chako kizima, ukajisugua vizuri kwenye maji, akashika ile ngozi ya kichwa na mwili pia, maji yakagusa mwili mzima, ukaingiza mengine kwenye mdomo, ukasukutua vizuri kwenye pua. Ukimaliza ushafanyaje? Ukitoka tu hivi janaba isha kutoka. Hiyo nini? Ni ile sifa ya kwanza ya kuwa saa tu bora janaba itoke. Lakini sasa namna ya pili ni ile vile Mtume alifanya kiasi cha kuwa katika yale mengi utakayofanya yatakuwa ni ya sunna yanayokuzidishia thawabu kwa hiyo ibada ya kuoga janaba. Sasa tutaeleza moja baada ya nyingine kwa sababu imeelezwa kwenye hadithi ya Maimuna, lakini kuna baadhi ya machache ambayo hayakuelezwa hapa, lakini akaelezwa kwa hadithi ya Aisha. Sasa tutaeleza yote kwa pamoja. Hatua ya kwanza kama tulivyosema, unaanza na nia, unanuia. Na nia mahala pake ni moyoni, haufai kuitamka kama wanavyofanya wengine kwa kusema kuwa nawaitu rafa alhadath alakbar. Hakuna mambo kama hayo. Hiyo kuitamka ni bid'a. Kwa hiyo inatakiwa tu nia unaibakisha kwenye moyo kwa kujua na kuazimia kikweli kweli bila shaka ya kuwa na kusudia kuoga kwa ajili ya kujiondosha janaba, ya kujiondolea janaba. Jambo la pili ni kuhakikisha ya kuwa yale maji unayatumia ni maun tahurun, maji masafi ambayo pia yanaruhusiwa kisheria kutumika kwa kujisafisha na kujitahirisha. Sasa baada ya kuwa maji haya yashapatikana, sasa unaanza hiyo shughuli, na unaanza kwa kuosha viganja viwili mara tatu kama ilivyokuja kwa hii hadithi ya Maimuna. Hatua ya pili, unaosha. Baada ya kuosha viganja viwili, na viganja viwili ikiwa yale maji yako kwenye beseni, utachota kwa kopo ama chombo chochote, alafu unaosha mikono yako miwili nje ya kile chombo kama beseni ama ndoo. Baada ya kumaliza kuosha hivyo, sasa ndipo unaruhusiwa Chota yale maji kutumia mkono wako wa kulia, alafu unamimina kwa mkono wa kushoto ukiosha tupi yako. Lakini kwa ni mfereji hapo itakuwa hamna shida, hakuna lazima nini tena uoshe nje ya chombo, kwa sababu hapa hakuna chombo. Isipokuwa tutahakikisha umeosha viganja vyako kama ni mfereji vizuri viwili. Kisha baada hapo sasa unachukua maji unaanza kuosha tupi yako kwa kutumia mkono wa kushoto. Hatua ya pili hiyo. Ya tatu, kisha unaanza kusugua mikono yako, ule mkono wa kushoto ambao umetumia kuosha tupi yako unausugua vizuri. Mtume alipiga kwenye ardhi kama nilivyokuja kwenye hadithi ya Maimuna, kisha alafu akaanza kusugua. Lakini kwa sasa si lazima kupiga kwenye ardhi, kwa sababu wakati mwingine pia kwanza hapo penye unaoga labda hiyo ardhi hakuna hata mchanga hapo, ni simiti tu, na tukigonga hakuna chochote ambacho kitapatikana ama kitafanyika, isipokuwa sasa kwa sasa unaweza kutumia sabuni, kwa sababu Maulama anasema hikma ya Mtume kupiga chini hivi ni ili atumie ule mchanga kusugua ule mkono ili usaidie kutoa uchafu kama kuna uchafu hapo kwenye mkono. Lakini ikiwa mtu ana sabuni akiitumia pia ni bora na ni sawa, haina shida yote. Sasa baada ya kuhakikisha kuwa tena umemaliza kuosha tupi yako, alafu unarejelea tena kuosha kiganja chako vizuri kikasafishika, alafu sasa baada ya hapo sasa unaanza kutawadha kuanzia mwanzo vile unaanza kutawadha mpaka mwisho, kama ilivyokuja kwa hadithi ya Aisha. Kwa unatawadha kuanzia mwanzo hadi mwisho. Sasa mwisho kuna namna mbili. Kuna utawadhe mpaka mwisho, uoshe mpaka miguu, iko hiyo kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Aisha. Lakini namna pili nao nini? Ni kuwa utawadhe lakini mwisho wako iwe ni masikio, usioshe miguu kama ilivyokuja kwa hadithi ya Maimuna. Sasa kisha alafu miguu yako utaiosha baada ya kumaliza kuoga, baada ya kumaliza kuoga. Na hii ya kuwa sasa uache miguu huwa si vizuri sana mtu kuzoea hiyo, si vizuri sana mtu kuzoea hiyo. Ni bora zaidi kujizoesha ili ya kuwa na tawadha plus miguu, alafu sasa unaanza kuoga. Kwa nini nasema kuwa si vizuri yani kuzoea hiyo? Ni kwa sababu ya kuwa unajua ule udhu ambao unatawadha pia unahesabiwa ya kuwa ni udhu, kiasi ya kuwa ukitoka hapo unaenda kuswali hata bila kutawadha, kwa sababu tayari ushatawadha. Sasa shida ambayo tunahofia ni hii ya kuwa wakati mwingine unaweza ukatawadha kisha ukaacha miguu, alafu unaanza kuoga. Katika ile hali ya kuoga ukamaliza bila kukumbuka kuosha miguu ambayo ilikuwa umeacha, alafu ukaenda hivyo. Sasa unajua hapo udhu wako hujakamilika. Kwa sababu nini? Umetawadha bila kuosha miguu. Hata kama katika kuoga utaosha miguu, lakini ile kuosha miguu yako kwa sababu ya kuoga haihesabiwi katika kuosha miguu ya kutawadha. Kwa sababu gani? Nia yako pale haujanuia kuwa unatawadha miguu, umenuia kuwa nini? Naoga tu kwa kuoga miguu. Sasa hapo ukienda kuswali, je, itakuwaje nini udhu wako? Udhu wako utakuwa na mashaka, sababu utakuwa umetawadha bila kuosha miguu. Tofauti na yule ambaye atakuwa ametawadha mpaka kamalizia kuosha miguu, kisha sasa ukaanza kuoga vizuri. Mwishowe pia ukisema unaosha miguu pia itakuwa tu nini? Ni kama bakshishi yani. Yaani kama unamalizia tu, lakini tayari ulikuwa ushatimiza udhu wako vizuri. Naelewa. Na hikma ya kuosha miguu mwisho ni kwa kuwa labda kama kuna maji maji ambayo si masafi yamekurukia rukia kwenye miguu, hasa umalizie kwa kuosha zile miguu. Ndio sababu tunaona kwa Mtume wakati wa kuosha miguu baada ya kumaliza kuoga alisonga pembeni kidogo, ili atoke pale mahala ambapo ameogea, kama labda kuna uchafu fulani pale utakaomrukia akiosha miguu, sasa usimrukie. Sasa anasonga pembeni, kisha sasa anaosha miguu yake vizuri, alafu ndio sasa akaenda akamaliza, akawa sasa shamaliza kuoga. Kwa sasa ndo tunasema unatawadha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hapo mwisho ndio tukasema kuna hali mbili. Ima mwisho iwe ni masikio, lakini ujue kwa sasa mwisho wake ukishamaliza kuoga utaosha miguu, ama mwisho wake mpaka hata miguu pia uoshe, kama ilivyokuja kwa hadithi ya Aisha. Kisha baadaye baada ya kumaliza kutawadha, thumma yakhudhu maa wa yudkhilu asabiyahu fi usuli sha'r, Kisha unachukua maji alafu unaingiza vidole vyako mpaka vinagusana na ngozi ya kichwa chako kama mtu ana nywele. Kisha unasugua kichwa chako ile ngozi yake kwa kutumia vidole vyako mpaka uhakikishe kuwa yale maji yamegusana na hiyo ngozi. Unachota maji unamwaga kwenye kichwa alafu unasugua ile ngozi. Usisugue tu juu ya kichwa ya nywele. Unaingiza vidole mpaka viingie kwenye nini? Kwenye ile ngozi. Alafu unasugua vizuri. Kwa yule ambaye ana nywele nyingi, lakini kwa yule ambaye hana nywele nyingi, imenyoa ama labda ni vipi, haina shida. Itakuwa tu nini? Ni kumwaga maji kwenye kichwa na kusugua kiasi fulani cha kuhisi ya kuwa maji yamegusana na kichwa vizuri, alafu yatosha. Kisha baada ya hapo ukisha dhania ya kuwa sa maji yashagusana na kichwa chako ile ngozi yake vizuri, kisha unamwaga maji kwenye kichwa mara tatu baada ya kusugua kwa vidole vyako. Kisha unachota maji mara tatu na mwaga kwenye kichwa mpaka uhakikishe kuwa ni kichwa kimeloweka maji vizuri na kimesafishika. Kwa wale ambao wanatumia sabuni, ile mara kwanza utakuwa sasa ushapaka sabuni alafu umesugua kichwa chako vizuri. Sasa mara tatu ni kutoa ile sabuni. Naam, baada ya kumaliza kichwa, thumma yaghsilu baqi jasadihi, kisha anaosha mwenye kuoga janaba mwili wake uliobakia mara moja tu, wala si tunaosha mara tatu tatu. Kuoga ni mara moja, yani mara moja inamaanisha ana hakuna haja kuhesabu ya kwa sasa nimeoga mara moja kwenye mwili, mara pili, mara tatu, hakuna haja, ni unaoga tu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa hakuna hadithi iliyosema kuwa eti umwage maji mara tatu kwenye mwili. Hadithi iliyosema mara tatu ni kwenye kichwa. Sasa kuna wale waliosema kuwa basi pia kwenye mwili umwage mara tatu maji, lakini walisema hivyo si kwa kutumia hadithi, isipokuwa ni kwa kutumia kiasi ya kama vile kichwa umemwaga maji mara tatu ilipokuja kwenye sunna hadithi, basi pia mwili wako umwage mara tatu. Lakini kusema hivyo walitegemea nini? Kiasi. Na pia kiasi kubwa zaidi ambayo wametegemea hapo nini? Ni vile viungo vya udhu, kwa kuwa unatawadha mara tatu. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Unaosha mwili wako mzima kwa kutumia chochote, kama ni sabuni ama kama hata una sabuni, ukimwaga tu maji mwili mzima kuhakikisha kuwa umegusana na maji vizuri, basi yatosha kuwa umeshaoga janaba. Tukasema mwisho sasa, kama ulikuwa hujaosha miguu basi utaosha miguu, na pia kama ulikuwa umeosha pia ukiosha pia mwisho si makosa, unamalizia kwa miguu. Sasa maulama wametofautiana tu kidogo kuhusu masala ya kuosha miguu kama nilivyoeleza. Je, miguu uzioshe wakati wa kutawadha ama uziache kisha utaosha mwisho wa kuoga? Lakini sawa ni kuwa ni kama nilivyoeleza, hadithi zimekuja mbalimbali. Hii hadithi ya Maimuna imeeleza kuwa wakati wa kutawadha aliosha miguu baada ya kumaliza kuoga, hakuosha wakati wa kutawadha. Na hadithi ya Aisha tumesema kuwa imekuja kuwa aliosha miguu wakati wa kutawadha, alafu kisha baadaye ndio akaanza kuoga. Naam. Madha hasal? Mbona wanacheka wenye kucheka? Sasa nadhani nimeshaeleza masala ya miguu, kwa hivyo sitarejelea. Sasa tunaingia katika masala nini ya kusukutua. Kwa kuoga, maulama wametofautiana kuwa ni lazima kusukutua maji mdomoni ama ukioga tu maji yakagusa kichwa kwa juu, lakini usisukutue, haina shida, na kuingiza maji puani. Sasa Imamu Abu Hanifa amesema kuwa ni lazima kusukutua na hata kuingiza maji kwenye pua unapooga janaba. Naelewa? Na pia ndio kauli ambayo Sheikh Ibn Baz amesema ya kuwa ni lazima. Kwa nini? Kwa kuwa kwa vile kuoga ni lazima kuosha kichwa, basi inakuwa pia ni lazima kuosha nini mdomo, kwa sababu mdomo kwenye kichwa na pia pua kwa sababu kwenye kichwa. Kwa hivyo vyote hivyo huwa ni lazima kuvihakikisha kuwa vimegusa maji. Kwa yule ambaye tumaanisha kuwa Yani hakuoga kwa kutawadha. Sababu mwanzo tumesema kuwa unaweza kuoga tu kwa nini? Kwa kujimwagia maji hata bila kutawadha. Kwa yule ambaye anataka tu bora janaba imeondoka. Sasa kwa huyo akioga hivyo, mbali na kujimwagia maji, pia lazima ahakikishe kuwa amefanyaje, amesukutua na pia ameingiza maji puani, ikiwa hakufuata taratibu ambayo tumeeleza. Kisha katika hadithi ya Maimuna anasema ya kuwa kisha akamletea Mtume kile kitambaa cha kujipangusa maji mwilini, lakini Mtume akakiregesha. Sasa maulama wametumia hiyo jumla kumaanisha kuwa ni sunna, ninapendekezwa mtu akioga aache kujikausha maji mwilini. Lakini jumhuri ya maulama anasema kuwa kule kujikausha maji mwilini ni jambo ambalo laruhusiwa. Kwa mtu asiogope ama asione dhiki kujipangusa maji mwilini akiwa anataka kuoga kwa kutumia tawil ama nguo yote. Lakini sasa ukiacha pia kwa kufata kuwa Mtume aliletewa lakini akaacha pia, itakuwa hamna makosa. Lakini pia hadithi hii kuna faida nzuri ambayo tunaipata. Na faida yenyewe nini? Ni kuwa Maimuna anasema kuwa yeye ndiye aliyempelekea Mtume maji ya kuoga. Ndipo Mtume akaanza kuoga kama alivyoeleza kuanzia mwanzo wa kuosha viganja mpaka mwisho. Hii ina maana kuwa mwanamke akiwa ameoleka anatakiwa awe ni mtumishi wa mume wake kwa kumfanyia kazi kama hizo za kuwa mume akitaka kwenda kuoga anamwambia basi mume wangu ngoja nikupelekee maji, anampelekea maji. Tena namuuliza vipi, utatoka maji ya kuoga yatakuwa baridi ama moto kidogo ama yawe vuguvugu, alafu unasema mwenyewe na huko umeketi tu anakuandalia. Kisha alafu anakuambia ngoja bado sijapeleka sabuni, anapeleka pia sabuni, towel, anapeleka nini. Kisha baadaye saa anafanyaje? Ndio sana kuruhusu kwa saa mume wangu sasa tayari kila kitu kiko tayari. Na pia si makosa akifanyaje, akikusindikiza mpaka pale mahala pa kuoga, kwa sababu huyu Maimuna tunaona kuwa hata kama haikuelezwa, lakini na maana kuwa alimfuatilia Mtume vile Mtume alioga kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na hii ni kuonesha kwa nini ana hakuenda akaketi pembeni akaendelea na shughuli zake, bali alikuwa pale karibu ya Mtume. Kwa pia si makosa mke akifanya hivyo, kuwa anataka kuoga na wewe, kama ilivyokuja kwenye hadithi zingine kuwa Aisha alikuwa anaoga na Mtume, ama hata kukupa tu kampani ya kuwa ameketi pale karibu alafu wewe unaoga basi, pia yote ni sawa. Mlango unaofuatia naona tumbakisha kama dakika kadhaa hivi adhana ifike. Naam, babu qadri alma'i alladhi yughtasalu bihi min aljanaba, kiwango cha maji ambacho hutumika kwa kuoga janaba. An Abi Salamata ibn Abdurrahman qala dakhaltu ala Aisha radhiyallahu anha ana wa akhuha min ar-ridha. Aisha huyu Abu Salama bin Abdurrahman anasema aliingia kwa nyumba yake Aisha radhiallahu anha, yeye pamoja na ndugu yake Aisha kwa kunyonya. Wengine wanasema alikuwa ni Abdullahi na wengine wanasema alikuwa ni Abdurrahman. Baadhi ya riwaya zinasema hivyo. Alimuhimu waliingia wote pamoja. Sasa walipoingia, fasaalaha an ghasli nabii, Abu Salama akamuuliza Aisha kuhusu kuoga kwa Mtume min aljanaba, kutokamana na janaba. Fadaat biina'in, akaitisha chombo ambacho kina maji ndani. Kadri sa'i, yani kiwango cha maji yanayopatikana pale ndani ni maji ambayo ni saa. Na mnajua saa ni maji, ni kiwango ambacho huwa watu hutoa zakatu fitri kilo 2.5 hivi. Kwa hivyo inaweza ikawa ni kama lita 2.5. Faghtasalat, akaoga. Wa bainana wa bainaha sitrun, na kati yake na kati yetu kukawa kuna pazia. Fa afraghat ala rasiha thalathan, akamimina maji kwenye kichwa chake, juu ya kichwa chake mara tatu. Qala, anasema wakana azwaju nabii sallallahu alaihi wasallama ya'khudhna min ru'usihinna, na wake za Mtume rehma na amani ziwe juu yao, walikuwa wakipunguza nywele zao, wakizikata nywele zao, hatta takuna, mpaka nywele zao zinakuwa kal wafrati, yani nywele ambazo zinafika tu kwenye masikio basi, yani zinakuwa si nywele ndefu ambazo zimefika mpaka kwenye mabega ama kwenye mgongo, hapana, nafika tu kwenye masikio. Hadithi hii mambo ambayo tunaweza kuzungumzia mawili muhimu. Jambo la kwanza ni kuwa inaeleza kama ilivyo, yani yale maji ambayo ndio yanatakiwa mtu atumie kuoga kwa kiwango ambacho si israfu sana, ni maji ambayo ni machache, sio ni mengi kupita kiasi. Na kiwango ambacho kimetajwa hapa ni kama lita 2.5 hivi, lita 2.5 takriban. Kwa hivyo mtu asije akachota maji mengi ndo nzima anaoga anamaliza tena anachota ingine na hivyo, hapana. Ndo 3, 4, 5 kwa mtu mmoja mara moja, hapana. Hii ni israfu hiyo. Lakini sasa ikiwa utazidisha kidogo zaidi ya saa, si makosa ukafanya kama lita 3 ama hata lita 4, lita 5, unaona kuna haja zaidi kufanya hivyo, basi hakuna makosa. Lakini sasa isiwe ni mtu kutumia maji bila kujali na akawa maji yanaenda mengi sana, ambapo lau kama angekuwa makini angetumia maji kiasi, si vizuri. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni muhimu mtu kuwa makini na yale maji ambayo anatumia yawe ni machache, yasiwe ni mengi. Jambo la pili sasa, hadithi pia inaeleza kuhusu ya kuwa wake za Mtume kumbe walikuwa wakinyoa nywele zao, walikuwa wakinyoa nywele zao mpaka sasa nywele zao zile hazikui ndefu, zinakuwa fupi kiasi cha kufika kwenye masikio. Hii inaitwa wafra. Sasa tutakuja kuzungumzia masala hayo kwa kikamilifu, kwa sababu naona muda wa dhana umefika, kuhusu hukumu ya mwanamke kunyoa nywele. Je, yaruhusiwa ama haruhusiwi? Na hapa tunaona kuwa hadithi inasema wakana azwaju nabii, walikuwa wake za Mtume, yakhudhna min ruusihinna, wakikata katika nywele zao, hata takuna kalwafrati, mpaka nywele zile zinakuwa kiasi cha kuwa zafika kwenye masikio tu. Na kesho insha Allah taala tutakuja kueleza haya ambayo tumesema, tutaeleza kuhusu hukumu ya mwanamke kunyoa nywele. Naam. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.